Hili siyo tabu la Mungu. Mungu hawezi kupigwa hata siku moja. Yeremia 4:10, Mungu akasingiziwa jengine.
Kitabu cha Yeremia 4:10 inasema, 4:10 kitabu cha Yeremia.
Ndiyo.
Nami nikasema,
Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu,
Bwana Mungu, hakika. Unaona, Mungu anadanganya. Kwa sababu gani?
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ndiyo. Wanamwambia Mungu umedanganya sana. Yaani kitabu hiki watu wamekiandika tayari, wanamsingizia Mungu, wanazua kwa ajili ya Mungu mambo mbalimbali. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo Mungu katukanwa. Ni baadhi ya maandiko tu, yapo maandiko mengi ambayo Mungu katukanwa, lakini haya ni baadhi ya maandiko yake. 7:20 Isaya.
Naam, 7:20 kitabu cha Isaya inasema,
Ndiyo.
katika siku hiyo
Katika siku hiyo, yani Bwana Mungu atanyoa kichwa, yani Mungu atakuja atanyoa kichwa.
Bwana atanyoa kichwa na malaika miguuni
Na malaika ya miguuni, maneno anatukanwa Mungu atayanyoa.
kwa wembe ulioajiliwa pande za ng'ambo ya mto, yani kwa mfalme wa Ashuru,
Unaona, wembe umeagizwa katika kando za nchi ya mbali kabisa wa kunyolea huyo Mungu. Sasa sijui kama na seti.
nao utazimaliza ndevu nazo.
Utazimaliza mpaka ndevu za Mungu. Tunaambiwa hapo Mungu ana ndevu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu katukanwa katika Biblia. Lakini sio hayo tu, mpaka manabii nao wakatukanwa katika kitabu hiki. Manabii wa Mungu wakatukanwa ndani ya kitabu hiki. Nabii wa Mungu Nuhu akakaa uchi, Luthu akawaingilia wanawe, yote akiwa yameandikwa katika kitabu hiki wanachoita kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunasimama na kusema kwamba hiki kitabu kimeharibiwa, hakina tena maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu katukanwa, manabii wametukanwa, hao nao wanaojifanya wafuasi wa kitabu hiko na vile wametukanwa. Kuna maandiko ambayo hatuwezi kuyatoa kwa stara, yaani hayawezi kutolewa kwa sababu ya stara waliotukanwa manabii na watu. Mfano wake 6:26 Methali, mimi nilikuwa naweka stara.
Inasema kwa mwanamke malaya,
Andiko linasema maana kwa mwanamke malaya
kwa mwanamke malaya utiwa kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
katika, utasoma na mwanao ile andiko, mtu anafasi. Mimi sirudii tena hapo, nyinyi mshasikia. Mimi ndio maana naweka stara. Nyinyi mnasema nsome, mimi naweka stara humu. Waislamu takbir. Emrudia tena hilo andiko, watu wanataka kurudia tena. Mimi simo, lakini mimi simo humo.
6:26 Mithali inasema kwa maana kwa mwanamke
Kwa maana wewe
kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
unaona maneno hayo? Mimi naweka stara, wao 53. Mimi naweka stara, wao wanasema niendelee. Kwa hiyo tunasema kwamba Biblia sio maneno ya Mungu, kwa sababu manabii wametukanwa, mitume imetukanwa, na Mungu naye katika Biblia vile vile ametukanwa. Wewe unafika stage unamwambia Mungu mpumbavu, Mungu mke wetu, Mungu anajibu mimi mume wetu. Tunataka muadhiri wa Kikristo aje apite tuone atapita vipi katika maandiko hayo. Sasa hivi kama tumegusa tu kiasi fulani, tunasikilizia, yani tunabipu, tunaangalia raundi ya pili itakuwaje. Tusemeni inshallah.
Aya, muda umeisha, muda umeisha.
Sallallahu ala Muhammad. Inshallah, naomba kwanza kabla hatujaendelea huku nyuma watu waondoke. Naomba nyuma huku ndugu zangu tuondoke. Kwa naomba aliyekuwa Mkristo akae huku, Muislamu aondoke. Mada yetu ya leo kila mtu kaisikia hapa, tunazungumzia Biblia. Biblia je, ni maneno ya Mungu? Asa kila mtu haya kazisikia na muhadhiri hajatoka nje ya mada. Sasa naomba mwenyekiti mwenza asije tena mtu hapa anasema oh, Qur'ani nayo Mungu katia mguu. Hatuzungumzii Qur'ani hapa. Hapa leo tunaizungumzia Biblia. Mhadhiri akipanda anatetea Biblia ni maneno ya Mungu. Alafu na makelele haya tunayopiga, tuwe tunasikiza maandiko, tusipige makelele bila sababu. Hayo makelele ndiyo yanasababisha viongozi huko wanakuja kukasirika, wanasema kwamba tunatukanana. Leo wamekuja polisi hapa, wanasema viongozi wa makanisa wameenda kushtaki, wanatukanwa. Mimi nimwambia OCD aje saa 11 aje azungumze na wenyewe, wako hapa. Kama wao tunawatukana, aje azungumze nao. Ndio namsubiri hivi mimi. Hapa hajatukanwa mtu. Hapa tukanwi mtu. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuomba mada tumesikia, kwa hiyo nakuomba tupandishie mwalimu ili aweze kufikisha ujumbe, tusikilize akitetea Biblia kwamba ni maneno ya Mungu.